Hello guys, kesho tarehe 22 mwezi huu wa sita tunafikisha mwaka mmoja toka nimefungua store yangu ya Atu Stylish. Wow. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mambo ni mengi sana, lakini mwenyewe najifurahia na nimefurahi, yani nimekuwa like na mixed emotion, like unajua sijui hata nisemaje, lakini napenda sana kumshukuru Mungu kwa kibali, kwa upendo, kwa kuendelea kunipigania, kwa kuendelea kuamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani na kikatokea. So ninamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini cha pili, napenda kuwashukuru familia yangu, ndugu yangu, kila mtu ambaye amechangia katika moja mbili tatu. Cha tatu, napenda kumshukuru kakaangu. Jamani, nina muda mrefu sana sijaenda kumwona kakaangu kwa sababu nimekuwa tukifungua store kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nimekuwa nikienda ofisini, yani sometimes na miss hata kumpigia simu, amekuwa akilalamika, lakini nakupenda sana kakaangu Mzee Rwena, nakupenda sana na nakukumbuka sana, yani nakupenda sana. I'll be home soon. Sasa na nawashukuru watu wote ambao kwa kweli hatujuani, wameona tu online ninauza vitu, wamekuwa wakiniamini, tumekuwa tukitoa mizigo, kila mtu. Lakini pia nawashukuru hata wale ambao walikuwa wanasema nitafunga duka, biashara hakuna. Ni kweli biashara ni ngumu, lakini watu tu walikuwa wanasema atafunga tu duka, hata mimi nilifungua biashara ikafanyaje. Oh, nawashukuru sana na nyinyi pia jamani, nawashukuru sana. Hivyo basi, kutokana kwamba nina furaha sana, yani nina furaha. Kwa hiyo tutakuwa na sales kwenye store yetu ya Atu Stylish kuanzia kesho, na hii sales itaenda mwezi mzima. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 22 mpaka tarehe 22 mwezi wa saba tutakuwa na sales dukani kwetu. Nguo karibia zote nyingi nyingi zitaenda 10,000, 10,000 na mpaka 15,000. Vitu vingi vitashuka bei. Nawapenda sana. Naomba tuungane na mimi, uungane na mimi katika kusherehekea mwaka mmoja wa Atu Stylish. Kwa kweli nina furaha. Okay guys, msiache kunichangia. Naendelea kufanya taratibu, inawezekana mkiendelea na hii speed ya kunichangia, kuniungisha mimi ndugu yenu, nikaanza kwenda China, tuanze kuagiza vitu kupitia Atu Stylish kabisa. Yani I have this brand, lakini siwezi kwenda kama sina pesa. Kwa hiyo lazima mnichangie ili niweze kupata nauli ya kwenda China, nianze kuleta vitu vingi dukani, kumeet demand ya watu na uhitaji wa watu ambao wanakuwa wanahitaji kumeet kila kitu. Kwa hiyo ninawapenda sana, ninawashukuru sana mabosi zangu. Tajiri una baya, matajiri zangu hamna baya, mubarikiwe. Matajiri zangu hamna baya kabisa. Jamani, hakikisha unanifollow kupitia hapa TikTok kwa kuandika Atu Stylish au Atupelye. Pia ni follow kupitia Instagram yangu kwa kuandika Atu Stylish. Sitaweza kuposti kila kitu WhatsApp status. Sitaweza lakini kila kitu kitapostiwa, bidhaa zote zitapostiwa, kila kitu kilichopo dukani ambacho kiko kwenye sale kitapostiwa. Nguo zetu ni nzuri, zina quality nzuri, kila kitu ambacho ninauza kiko na quality nzuri, ni kizuri, ninaamini utakipenda. Jamani, ninawashukuru sana. Ninawapenda. Ninawapenda sana mimi. Ninawapenda. Atu Stylish, we move regardless. Tuna one year, we are moving strong. Hakuna mtu anafunga duka jamani. Nyihangaikeni tu. Hangaikeni kupeleka majina huko mnakopeleka. Mimi nipo sana. Alafu kuna kitu hamjakijua. Msihangaike kuniroga jamani. Biashara hii inaniroga vizuri sana. Yaani ninachanganyikiwa kichwa cha moto. Msihangaike kuniroga. Mnajisumbua. Mnajisumbua tu jamani. Msihangaike. Msihangaike kuniroga kwa sababu mimi nikitaka jambo langu lazima liende. Hasa wewe utaenda kwa waganga kila siku? Utaweza? Eh? Mimi nikitaka jambo langu lazima liende. Yaani lazima niende. Ukiona kitu nimekiacha, ujue sikitaki. Lakini nikitaka jambo langu lazima niende. Sasa wewe utaniroga kila siku. Kila siku ukiona nimefanya jambo fulani utakuwa unaenda. Utakufa kwa pressure. Wasionipenda kazi wanayo.